Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Baada ya Dar es Salaam Young Africans kuondoka kwa Nasreddine Nabi, vipi sasa? Kocha ni yupi anakuja? Nani?
Uongozi wa Young Africans, mashabiki na wanachama wetu wote tunafahamu mchango wa Nasreddine Nabi kwenye timu yetu.
Ally Kamwe.
Ameshinda jumla ya mataji 6 akiwa na Young Africans, ametufikisha hatua fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Ni mafanikio makubwa zaidi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo anaondoka akiwa legend wa Young Africans na mashabiki wanaumia kwa sababu walikuwa wanampenda, lakini ni maisha ya football. Zipo nyakati Pep Guardiola aliondoka nyumbani kwake FC Barcelona, ziko nyakati Zinedine Yazid Zidane Zizou akiwa na mafanikio makubwa kabisa aliondoka Real Madrid. Yote ni kwa sababu makocha wana karia zao, wako na CV zao ambazo wanazitengeneza, na sisi kama club tumeheshimu maoni yake. Sasa club inajiandaa kuleta chuma kingine, chuma ambacho kitaleta mafanikio zaidi ya haya ambayo tumeyapata chini ya Nasreddine Nabi. Nasema chuma kwa sababu kutoka jana usiku ameondoka, tumetoa taarifa kuondoka Profesa Nabi saa 5 mpaka asubuhi ya leo tumepokea CV zaidi ya 1000 kutoka sehemu mbalimbali duniani, makocha wakubwa kabisa wakihitaji kufanya kazi na Young Africans. Klabu yetu ni kubwa sana na nimeamini ukubwa wa klabu yetu kwenye CV ambazo zimetumwa. Makocha wakubwa sehemu mbalimbali duniani wametuma wakihitaji kuifundisha Young Africans. Kwa maana yake inatupa nguvu.
Sawa. CV buku hizo.
Buku.
Buku 1000 zimetumwa. Wanataka kuja Yanga pale kuendeleza alipoishia Nasreddine Nabi. Dani, kabla hatujasikia kitu kingine kutoka kwa Ally Kamwe. Hebu sema kitu kwanza kwa CV buku hapo.
CV buku inawezekana. Inawezekana CV buku. Inawezekana kwa sababu unajua hii no.
Sasa inawezekana CV buku kutoka Malawi, kutoka Burundi, kutoka Uganda.
Na ndio maana nasema kwamba hivi inawezekana kwa sababu kuna uwezekano kocha akawa labda anatokea Malawi ama Burundi, lakini CV yake inalipa, kwa sababu hapo kinachozingatia ni kwamba ni CV. Na kwa jinsi ambavyo Yanga wamefanya makubwa kwa Afrika kwa msimu 2022-2023, wanahitaji kocha ambaye ana uzoefu, michuano mikubwa mikubwa hii ya Afrika. Eza awe na mafanikio makubwa kwenye timu ya taifa, ama awe na mafanikio makubwa kule ambako washawahi kupita kwenye timu zake, kama ni timu ya taifa, vilabu barani Afrika na hata nje ya Afrika. Akiwa na uwezo kama huo, maana yake Yanga tutegemea kwamba itaweza kufanya makubwa zaidi hata kwa msimu unaokuja. Kuwa na CV buku ni jambo la kawaida, kwa sababu sasa hivi hiyo ni ajira. Wewe kumbuka tu sasa hivi serikalini kule ukienda ukiitisha kwamba nimetangaza ajira za watu 700, watu wanaotuma CV, watu wanaotuma maombi ni zaidi ya 700 hadi laki huko,
Hatari. Yaani wewe unataka watu 700 afu maombi yanatumwa watu 10,000.
Sio 10,000, zaidi ya 10,000 watu wanatuma maombi, hata 50,000 watu wanatuma maombi.
Zaidi ya 10,000.
Lakini nafasi ambazo zinazohitajika ni nafasi 700. Na ndio maana sasa hii ni kazi. Nafasi inayohitajika ni nafasi moja ya kocha mkuu, lakini watu ambao wanaotuma ni zaidi ya 100 ama buku. Lakini kwenye buku apatikane huyu, apatikane mmoja.
Mmoja tu.
Na kuna uwezekano wale wote waliotuma si CV zao, si 100, si 50, si buku, wote CV zao zisiweze kukizi vigezo vile ambavyo Yanga anaviangalia.
Vigezo.
Akatoka mtu mwingine kabisa ambaye hata hajatuma CV yake. Inawezekana, kwa sababu kumbuka hii ni football, na football imekuwa ni biashara, na sasa hivi biashara ipo kwenye mpira.
Kampira, aka ni kampira bwana.
Biashara ni mpira na biashara upo kwenye mpira.
Mpira.
Sasa ili kusudi tuendelee kutengeneza CV ya Yanga, ni lazima tuweze kuangalia mtu ambaye sasa ana sifa ambazo zinashabihiana na yule ambaye aliondoka, ama kuna uwezekano ziwe zaidi ya yule aliyeondoka.
Ya yule aliyeondoka. Sawa. Sasa basi, Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, Jizi Morocco, ila Jizi Morocco inasemekana kaongeza mkataba Yanga pale, lakini pia Djigui Diarra wanahitajika na vilabu vya nje ya Tanzania. Waarabu wameweka pesa, wanataka Mayele. Nje na wa South Africa, Waarabu wanataka Mayele. Unasemaje Ally Kamwe?
Habari njema kwanza kwetu sisi, wachezaji wote ambao unawataja wanahusishwa kutakiwa na timu nyingine Ambazo tunashindana nazo huko barani Afrika. Maana yake we have hiyo status ya kuwa na wachezaji wakubwa kwenye timu yetu. Maana yake kama mimi nakuvutia mchezaji wangu aje kwako, na mimi na uwezo wa kuvutia mchezaji wako kuja kwangu. Ndio football ya timu kubwa zinazofanya. Kujibu swali lako la msingi, Fiston Kalala Mayele mtofautishe na hawa wengine, hasa hasa Ducapel Moloko. Fiston Kalala Mayele bado ana mkataba mwaka mmoja, hivyo hivyo Yannick Litombo Bangala mkataba mwaka mmoja, hivyo hivyo Juma Shaban mkataba wa mwaka mmoja. Ducapel Moloko ndiyo contract yake imemalizika na mazungumzo yanaendelea. Mazungumzo ya Bangala, Juma na Mayele ni mazungumzo tofauti na mazungumzo ya kina Moloko ambao contract zao zimemalizika. Hawa bado wana mkataba mwaka mmoja na klabu ya Young Africans na mazungumzo yanaanzia kwenye kuboresha mikataba yao. Na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said alikuwa clear kabisa. Hatua namba moja ni kuzungumza na wachezaji kwenye kuboresha maslahi yao, kama ripoti ya mwalimu ikionyesha anahitaji wachezaji hawa kwa msimu unaofuatia, kwa sababu tuna ripoti ambayo imeachwa na Profesa Nabi, tamshirikisha top coach anayekuja, tuweze kualign pamoja, tuweze kufanya maboresho ya kikosi chetu. Kwa kama ripoti itawahitaji wachezaji ambao wana contract, watabakia na tutafanya mazungumzo nao kwa ajili ya kuextend mikataba yao.
Umemwelewa vizuri huyu jamaa? Mbona kama mnyonge sana Dani?
Of course kuna uwezekano kwa wanaumia kwamba bado kuna machungu baada ya kuondoka Profesa Nabi, kwa sababu alitamani kwamba Nabi aendelee kubakia kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa anaondoka mtu muhimu ama anaondoka muhimili mkubwa kwenye klabu ya Yanga, Profesa Nasreddine Nabi. Lakini pia bado pia kuna wachezaji wengine ambao mpaka sasa hivi wanahusishwa kuweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga, wakiwemo kina Fiston Kalala Mayele, Djigui Diarra, Yannick Bangala, Joshua Maresa. Hiyo furaha unaanzia kuipata wapi? Hiyo furaha unaanzia kuipata wapi? Yaani kwamba ameondoka Nabi, lakini pia wakati huo huo Waarabu wamekalia kooni, wanamtaka Fiston Kalala Mayele, wanamtaka Djigui Diarra, wanamtaka Bangala, Aidi Aucho na watu wengine wanataka.
Mayele yani.
Hiyo furaha inaanzia kwanza wapi?
Lazima utikisike mjini hapa.
Lazima kwanza anza kutikisika. Lakini kumbuka kwamba hii ni football, na wenyewe hii ni football, maana yake kwamba ukifanya makubwa na jinsi ambavyo kwa hatua kama ambayo aliyofikia Yanga ya kwenda kwenye hatua ya fainali, so far ni hatua moja ambayo ni nzuri sana. Lakini sio tu kwamba ni nzuri, performance ya kikosi cha klabu ya Yanga ilikuwa ni nzuri zaidi. Na ndio maana sasa kuna maeneo ambayo Yanga alionekana moja kwa moja kwamba alifanya vizuri, hasa kwenye eneo la forward ambapo pale kuna Fiston Kalala Mayele, goalkeeping, kuna mtu anaitwa Djigui Diarra, lakini pia ukiangalia fullback kuna mtu mmoja anaitwa Joshua Marisa na pia amefanya makubwa zaidi. Lakini pia yani Kibangala pale eneo la katikati na watu wengine wamefanya makubwa zaidi. Hasa hakuna mtu ambaye hatamani kuwa na watu kama hao. Kuwa top scorer Africa sio jambo dogo. Yaani umekuwa mfungaji bora barani Afrika katika michuano, yani sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Alafu natoka hapo na kuwa top scorer kwenye ligi yako ambapo unapocheza, sio jambo dogo. MVP kuwa MVP sio jambo dogo. Na ndio maana sasa watu wengi wanatamani kwamba wakiwa na huduma ya wachezaji kama kina Fiston Kalala Mayele, wakina Djigui Diarra na watu wengine, kuna uwezekano mkubwa wakaweza kufanya mambo makubwa zaidi, wakaweza kufanya mambo.